Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, hadaya al-umali al-khulul, zawadi kumpa mtu aliyeajiriwa kwa ajili ya kutumikia watu, hiyo ni khiana, hiyo ni rushwa, hiyo hairuhusiwi, hiyo ni haramu kufanya. Ndugu zangu katika imani, mtu anapokuwa ameajiriwa katika sehemu kwa ajili ya kuhudumia watu, mtu huyu anawajibika kwa mshahara anaolipwa ahudumie wale watu. Kwa hiyo unapokwenda kwa kisingizio cha kwamba wewe unampa zawadi, basi jambo hili haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria za Kiislamu. Utakuwa wewe umempa rushwa, utakuwa wewe umempa hongo, utakuwa wewe umempa kitu ambacho kitamshawishi akuhudumie wewe zaidi, akuweke wewe zaidi, akuone wewe ndiye bora kuliko watu wengine. Sheria hairuhusu kumpa zawadi mtu ambaye analipwa mshahara kwa ajili ya kuwahudumia watu. Huyo ni wajibu wake kuwahudumia wale watu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe katika kufanya mambo ambayo yamekatazwa na sheria. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.